Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, natumaini ya kwamba umeamka salama na hivi sasa ndio unaelekea kanisani. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, ambapo asubuhi hii ya leo tunasali na Wakristo wa parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Kihistoria, kanisa hili la Watakatifu Mashahidi wa Uganda lilianza kama kigango kidogo mwaka 1964 kikiwa kigango cha parokia ya Msimbazi. Kumbe ni siku nyingi sana parokia hii imeweza kuanza. Misa hii ya leo inaongozwa na Padre Frederick Swai, yeye ni kutoka Don Bosco Upanga hapa jijini Dar es Salaam. Kwaya ambayo itaimba katika misa hii ya leo ni waimbaji wa zamani kabisa. Hawa ni si wengine, ni waimbaji wa kwaya ya Mashahidi wa Uganda ndio watakaoimba katika misa hii ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani asubuhi hii ya leo, mimi ni Festus Makerubi. Piga picha wangu pale ni Humphrey Samuel, kadhalika dereva ambaye ametuleta hapa ni Julius Makao. Kwa pamoja basi tunakukaribisha tuweze kusali na Wakristo wa parokia hii ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni jijini Dar es Salaam.
Tunapoadhimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana, tunakumbuka ubatizo wetu sisi wenyewe, kwamba kama Mungu alivyomchagua na kumteua Kristo kama mtumishi wake, sisi pia tumeteuliwa, tumechaguliwa. Tuko hapa duniani kwa ajili ya utume wa pekee ambao tumekabidhiwa na Mungu. Basi tukiwa na mawazo hayo mioyoni mwetu na akilini mwetu, tuanze ibada yetu ya misa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe na anyi. Ndugu zangu, pamoja na kwamba tumeteuliwa, tumechaguliwa kwamba ni watumishi wa Mungu, mara nyingi basi tumekuwa watu ambao hatujafuata matakwa ya Mungu katika maisha yetu kama Kristo ambaye tunamwangalia kuwa taa yetu.
Kwa kipindi kile ambacho hatujaisikiliza sauti ya Mungu, kwa kipindi kile ambacho tumeyafuata matakwa yetu wenyewe, tumwombe Mungu msamaha wa dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutokutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Na kushukiwa na Roho Mtakatifu. Utujalie sisi uliotufanya wanao tulipozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu, tudumu siku zote katika upendo wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapowekwa hukumu duniani. Na visiwa vitaingojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo asubuhi ya leo tunasali na Wakristo wa Parokia Mashahidi wa Uganda iliyopo hapa jijini Dar es Salaam.
Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Bwana atawabariki watu wake. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Bwana atawabariki watu wake. Sauti ya Bwana yawalisha ayala, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika, naam, Bwana ameketi hali ya mfalme milele.
Somo la pili. Somo kutoka kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 34 hadi 38. Siku ile Petro akafumbua kichwa chake akasema, hakika natambua kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kumtenda haki akubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya imani kwa amani ya Yesu Kristo ndiye Bwana wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililonena katika Uyahudi wote ukianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane habari ya Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huku akitenda kazi njema na kuponya watu walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja nayo. Hilo ndilo neno la Mungu.
Katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku ile watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye akabatizwa. Naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Hilo ndilo neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Basi leo katika ubatizo wa Bwana nilikuwa nafikiri labda ni kitu gani ambacho naweza nikashirikiana nanyi kwenye tafakari, kwenye mahubiri ya leo. Basi nikaona ni vizuri tukamwangalia Kristo, kwa sababu tukimwangalia Kristo ndio hapo tunaweza tukaweka maisha ya Kristo hapa, alafu tukayalinganisha na maisha yetu, kama wale ambao basi wako shuleni na wale ambao bado wanakumbuka siku zao za shule, kuna kitu kinaitwa marking scheme, kwamba unavyofanya mtihani kuna majibu. Kwa hiyo yale majibu yanalinganishwa, majibu yako na majibu ambayo yalishaandaliwa tayari. Na tukimwangalia Kristo kama masomo ya leo yalivyomleta kwetu, kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya tunapewa picha ya mtumishi wa Bwana. Huu wimbo wa mtumishi wa Bwana uliingizwa katika kitabu cha Nabii Isaya kama miaka 500 kabla ya Kristo. Na wataalamu wa masomo ya Biblia bado hawajaweza kutuambia kama huyu mtumishi wa Bwana ni mtu mmoja au ni Israel kama taifa. Lakini sio hicho, sio kitu cha muhimu. Cha muhimu kwamba huyu mtumishi wa Bwana ni Kristo, kama tunavyokuja kuyaona maisha yake. Na hii ilitokea wakati Kristo alivyomaliza kazi yake hapa duniani, watumishi wake wakaanza ni kama walikwazika kwamba kwa namna gani mtu ambaye mwenye haki, mtu ambaye amejitahidi kufanya kila kitu kuwakomboa watu, na watu wale wale ndio ambao wanakuja kumwangamiza. Kwa ndio maana wanarudi katika maandiko na kujaribu kupekua na kuchambua, wanakuta jibu katika kitabu cha Nabii Isaya, yaani mtumishi wa Bwana. Na tunaambiwa mtumishi wa Bwana yuko namna gani? Sio mtu ambaye atatumia nguvu, sio mtu ambaye ana jazba, sio mtu ambaye ana kinyongo, bali ni mtu ambaye ni mpole, ni mtu ambaye ana subira, ni mtu ambaye yuko tayari kujipresent kwa watu wake kwa namna ambayo kweli wanaona ni mpole na mnyenyekevu. Ndipo hapo somo la leo linapoanzia. Na tunaambiwa kwamba mtumishi huyu, tunaambiwa kuhusu kuitwa kwake. Kwa nini Mungu anamuita? Kwanza kabisa Mungu anamuita kwa sababu amependezwa naye. Na anapomuita na kupendezwa naye, Anampa nguvu ya Roho wake Mtakatifu. Na hiyo sio bure, ni kwa sababu ya ugumu wa kazi ambayo amemwandalia, utume ambao huyu mtumishi wa Bwana anauendea, ambao ni kueneza haki, haki ya kweli katika taifa. Na ataieneza namna gani? Kwa kuieneza elimu ya Mungu na ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo kuieneza elimu ya Mungu na ujumbe wa Mungu. Na ni kitu gani ambacho hatakifanya? Kitu ambacho hatakifanya ni kwamba sisi sote tunawafahamu watawala wa dunia. Ili uweze kuwa mtawala, lazima uwe mtu ambaye una nguvu, unatumia nguvu. Na hatuhitaji kuelezewa sana kuhusu watawala wa dunia hii, kwa sababu katika pembe nyingi za Afrika tunaelewa watawala wetu wamekuwa namna gani. Kwa hiyo tuangalie picha ya watawala wetu, na ndio hapo tutaelewa kwamba huyu mtumishi wa Mungu hatafanya hata kimoja ambacho wanafanya watawala wa dunia hii. Na yale basi ambayo atayafanya, kama tulivyosikia kwamba mwanzi ambao umepondeka na kuvunjika hata uangamiza, bali atausaidia, ataubembeleza taratibu kuufanya uweze kusimama. Utambi ufukao moshi, nafikiri hata kwenye nyumba zetu kama ukiwasha kibatari alafu kikianza kutoa moshi mwingi, nafikiri itabidi uzime kwanza ndio ufanye nini, ukitengeneze kwanza vizuri, kwa sababu ule moshi ni kero. Kwa hiyo yeye hata kerwa na utambi unaotoa moshi, bali hata uzima, bali ataufanya uweze kuwaka vizuri. Kwa hiyo wanyonge, wenye matatizo, wa dhambi, hao wote hata kerwa nao, bali atawasaidia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo mtumishi wa Bwana atayafanya. Lakini kutawala kama utawala wa kidunia unavyojionyesha kwetu, yeye hatafanya hivyo. Na kitu kingine ambacho tunaambiwa katika mtumishi wa Bwana katika somo la leo ni kwamba yeye atakuwa mwanga kwa mataifa. Tunakumbuka vizuri katika Biblia Waisraeli waliona kwamba Mungu ni Mungu wa Israeli. Lakini tunakumbuka juzi juzi tu Jumapili iliyopita tuliadhimisha sikukuu ya Epifania, ambapo wafalme walitoka kona mbalimbali za dunia kuja kumsujudu mtoto Yesu, kuonyesha kwamba huyu mtoto aliyezaliwa sio kwa ajili ya taifa moja, bali kwa ajili ya dunia nzima. Kwa hiyo huu mwanga ni mwanga kwa ajili ya mataifa yote. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Bwana atakuwa mwanga kwa mataifa yote. Somo la pili linatuambia kwamba hakika Mungu hana upendeleo, bali kila mtu atendaye haki huyo anathaminiwa na ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo hii ndio picha ambayo tunapewa kuhusu mtumishi wa Bwana. Na pamoja kwamba iliingizwa katika kitabu cha Nabii Isaya miaka 500 kabla ya Kristo, basi Kristo anavyokuja anayaonyesha haya yote kwamba yeye ndiye mtumishi wa Bwana ambaye tunamsoma katika kitabu cha Nabii Isaya. Tukiangalia katika somo la Injili pia ambalo linatuletea picha ya Kristo, tunaona Yohane Mbatizaji anamleta kwetu. Kwanza watu wanashangaa kwanza, huyu Yohane ndiye Masiha au sio yeye? Lakini kwanza kabisa anasema sio mimi. Lakini yupo anakuja na yupo karibu, yuko tayari kwamba anakuja na kurekebisha mambo. Kwa hiyo wale watu wenye dhambi na wale watu ambao basi kwa lugha ya siku hizi tunaita mafisadi, kwamba hawana amani, kwa sababu Mungu yuko tayari anakuja kuondoa hayo yote katika ardhi yetu. Lakini Kristo anapokuja, na tukiangalia somo la kwanza na somo la Injili, tunaona kuna utofauti. Kristo anapokuja haji kama walivyokuwa wanategemea, kwamba anakuja kwa nguvu kutoa dhuluma. Nasema kama huyu kweli angekuwa mtu wa Mungu, angekuwa mtumishi wa Mungu, angeelewa kwamba huyu mwanamke ni mtu wa namna gani. Na nafikiri mnafahamu kwamba Yesu alimjibu jibu gani. Watu wenye ukoma hakuwanyanyapaa na kuwaambia msinisogelee, bali anawagusa na kuwaponya. Ndio hiyo sehemu ya kwanza ya Injili inavyozungumza kuhusu Kristo. Na tena basi Luka anaendelea kutuambia mambo matatu ambayo wale wengine ambao wameandika Injili kuhusu ubatizo wa Bwana wanaelezea kwamba mbingu zinafunguka, Roho Mtakatifu anamshukia, sauti ya Baba, sauti kutoka mbinguni inasikika. Mbingu zinafunguka. Mbingu zinafunguka kwa sababu kwa miaka mingi waliona kwamba Mungu alishakata uhusiano. Kama ni network, naambiwa kwamba hakuna network. Kila ukijaribu simu yako unaambiwa kwamba hakuna nini? Hakuna network. Kwa hiyo wanaelewa kabisa Mungu alishajikata kutoka kwa wanadamu. Ila ujio wa Kristo unafungua tena mbingu, kwamba Mungu ameshuka kwetu, Mungu yuko katikati yetu, Mungu Imanueli. Kwa hiyo ujio wa Kristo umefungua tena mbingu ambazo zilikuwa zimefungwa, na Roho Mtakatifu anamshukia. Tulimsikia Mbatizaji, yaani Yohane Mbatizaji, akisema kwamba Roho atawabatiza kwa Roho na moto. Tunaelewa kazi ya moto kila wakati, sio kuunguza. Lakini hapa moto unabadilishwa na unaletwa kwetu kwa namna ya njiwa. Na njiwa tunaelewa kwamba njiwa ni mnyama mpole, si ndio? Njiwa nani? Mnyama mpole. Kwa hiyo haji kwa njia ya moto, bali anakuja kwa njia ya njiwa. Na mwishoni kabisa tunaambiwa kwamba sauti ya Baba ikasikika. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaeleweka kabisa kipindi kile kwamba walimu wa kanisa wakiwa wanazungumza, wakitaka kuonyesha kwamba huu ni ujumbe kutoka kwa Mungu, wanatumia huo msamiati. Kwa hiyo sauti kusikika ni kwamba Kristu ndiye sauti ya Mungu. Na tufahamu kabisa kwamba huyu Roho wa Mungu ambaye alimshukia Kristu ndio huyo huyo Roho ambaye tumepewa siku ya ubatizo. Kwa hiyo hatuna kisingizio chochote cha kutokusimama kutetea haki, kutetea amani, kutetea upendo wa Mungu. Tumwombe Mungu, huyu Roho wa Mungu awe nasi ili tumweze kumwiga Kristu katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.
Kumbuka mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo asubuhi hii tunasali na Wakristo wa kanisa la Mashahidi wa Uganda Magomeni hapa jijini Dar es Salaam, Misa ikiongozwa na Padre Frederick Swai.
Basi tusimame tuingie imani.
Umzuie shetani asiwaghairishe watu wote wanaomba ubatizo. Upokee maombi yetu, upokee maombi yetu. Watu wengine wanapenda kubatizwa, lakini huogopa jamaa zao. Roho Mtakatifu awatimizie hamu yao. Twakuomba, e Bwana, upokee maombi yetu, upokee maombi yetu.
Katika kumwomba Mungu maombi yetu ya binafsi, kila mmoja wetu amuombe Mungu aweze kumuimarisha, aweze kujua jinsi ya kushirikiana na Kristo katika kudumisha haki, upendo na amani katika sehemu zile tunazoishi. E Bwana, tunakuomba imarisha na kudumisha uzima wa Roho ndani yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo mwanao Bwana wetu.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo asubuhi hii tunasali na Wakristo wa Mashahidi wa Uganda. Hii ni parokia ya Mashahidi wa Uganda iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Siku ambapo ni Jumapili ya ubatizo wa Bwana. Mtoto Yesu amekuwa mkubwa kidogo hivi sasa, na misa hii inaongozwa na Padre Frederick Swai, na kwaya ambayo inayotumbuiza hivi sasa ni kwaya ya Mashahidi wa Uganda ya siku nyingi kabisa hii, toka parokia hii ilipoanzishwa mwaka 1964 kikiwa kigango kidogo kabisa cha parokia ya Msimbazi.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, uzipokee dhabihu hizi tunazokutolea katika sikukuu ya kujitambulisha kwake mwanao mpenzi, nayo sadaka ya waamini wako igeuke kuwa sadaka yake yeye aliyependa kwa huruma yake kuziondoa dhambi za dunia, anaishi na kutawala daima na milele. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Ulianzisha ubatizo mpya katika mto wa Yordani kwa ishara za ajabu. Kwa sauti iliyotoka mbinguni ukataka watu wasadiki kwamba neno wako anakaa kati yao. Tena wakati Roho Mtakatifu aliposhuka juu yake kama hua, ukataka ijulikane kwamba Kristo mtumishi wako amepakwa mafuta ya furaha na kutumwa kuwahubiria maskini Injili yako. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu na kukutukuza siku zote hapa duniani tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kwa kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba ee Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikti na askofu wetu Polycarp Kardinal Pengo, maaskofu na watumishi wako wote ambao daima wanatuombea kwako. Usikilize kwa wema sala za hii jamaa iliyo hapa mbele yako. Ee Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, la tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Basi kwa furaha tutakiane amani ya Kristo. Tazameni mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Basi tupokee baraka ya Kristo, atembee nasi katika familia zetu, katika sehemu Zetu za kazi na katika jumuiya zetu, tuweze kuwa watu wa kutetea haki, upendo na amani, ambavyo ndivyo msingi wa utume wake, ndiyo misingi ya ubatizo wetu.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo asubuhi hii ya leo tumebahatika kusali na Wakristo wa parokia ya Mashahidi wa Uganda, moja ya parokia kongwe kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Parokia hii kihistoria, mtazamaji, ilianzishwa mwaka 1964 kikiwa kigango kidogo kabisa cha parokia mama ya Msimbazi. Na misa hii basi imeongozwa na Padre Frederick Swai, yeye anatoka jumuiya ya Don Bosco Upanga hapa jijini Dar es Salaam. Kwaya ambayo imeimba katika misa hii ya leo ni kwaya kongwe kabisa ambayo nayo ilianza tu mara baada ya kigango chao kuanza. Si wengine ni waimbaji wa kwaya ya Mashahidi wa Uganda. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani asubuhi ya leo, mimi ni Festus Makerubi, kwa niaba ya mpiga picha wangu mahiri Humphrey Samuel, kadhalika driver ambaye ametuleta hapa Julius Makao. Kwa pamoja tunakutakia Jumapili yenye baraka tele, na usikose kuungana nasi tena katika kipindi kingine cha Kutoka Kanisani Jumapili ijayo. Endelea kutazama TBC1. Asante na kwaherini.